Tu.
Hii si favor, hii si favor.
Favor, bro.
Si favor.
Nimefanyia favor udogo.
Kiuhalisia.
Nina swali moja, bwana director, nina swali moja.
Favor tu, bro.
Kidogo Chacha yasema kidogo umesema umemfanyia favor, ni sawa, sikatai.
Hii ni favor tu, bro. Ni favor tu, angalia.
Nina swali moja.
Favor tu, bro.
Nina swali moja pekee. Ukiwa na umri wa miaka 18, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Alikuwa anakoroga udongo kule.
Ndio nilikuwa nimemaliza
Alikuwa anakoroga udongo kule Migori, kule walikuwa kule Kuria.
Kuria. As in nimefanya favor in terms of No, nimefanya favor in terms of kumchagua yeye.
Miaka umri wa 18.
I had obligation kuchagua other players.
Kama nani?
Endo, he's young, at the head 25, of course 30 years old. Nikachukua wajamaa wadogo wadogo tu, lakini nimefanya tu favor. Manake unajua favor yangu ni amechukua pengo la Casemiro na amefanya vizuri. Ukiangalia under ya mara hiyo ni under, I think ni under 18, amecheza mara sita, ni appearance ya mara sita hiyo, na kadi nyekundu manjano ni moja, kadi ya nyekundu 0. Ukiangalia miaka 18, ukiangalia bila amecheza katikati ya Manchester United, that way angalia Manchester game ya kati ya Manchester United na Liverpool.
Liverpool.
There's a favor nimemfanya kwa sababu alimfunika kwa kiwango kikubwa a midfield ya Liverpool.
Hiyo si favor, wacha nikurekebishe kidogo maana wanasema kwamba iwapo mtu ni mzuri ni mzuri tu na unakubali.
Mgala muwe na haki yake mpe.
Sasa hata wengi ambao ni si mashabiki wa Manchester United wamemkubali bwana. Maanake unapoangalia jinsi ambavyo anacheza, si wengi, wachezaji wengi sana kwenye safu ile ya kati ambao wametulia kiwango ambacho ametulia, yani ana wasiwasi wakati ambapo
Unajaribu kumaanisha safu yetu ya katikati ya mchezaji dogo hakuna yenye imemiliki.
Hakuna. Hamna.
wachache sana
Klabu ya Chelsea. Wachezaji wadogo? Hamna.
mwenye umri wa miaka 18 amna.
Hamna. Hamna.
Angalia favor nyingine nimemfanyia. Cheza tu hapo. Maana ukiangalia mechi ambazo nimempigia, kama itakuwa inakuja nyingine, baadhi ya mechi ambazo ameweza kuzipiga Manchester United ni kama zifuatazo hizo. Maana ukiangalia ndio hii hapo. Safi kabisa. Ukiangalia Premier League, mechi ambayo alihusishwa na dhidi ya Everton, mlipiga Everton 3 mtungi. Alafu mechi ambayo pia alihusishwa kama kiungo cha kati, unajua mimi nimemfanyia favor, aliweza kupigwa 1-1 dhidi ya Newcastle, alafu mkatoka sare ya 1-1. Maana nimemfanyia favor, maana ukiangalia kama Newcastle United alizimwa.
Na ukiangalia pia huyu mchezaji, kuna mechi zile za pre-season ambazo aliweza kushiriki. Kuna mchuano wa Manchester United dhidi ya Arsenal, aliweza kumziba yule Declan Rice kiuhalisia na Manchester United wakatoa ushindi. Kwa hiyo usimdharau huyu bwana.
Nadhani one thing that I don't know, but it's what I think, because if you look at, like Solana says, during the preseason tulipocheza na Arsenal, nadhani in the mind of Erik ten Hag ilikuwa ni kuintroduce huyu kijana kwenye kikosi kizima cha Manchester United.
The big fishes in the
Exactly. Lakini sasa akapata jeraha. Hilo likakuwa kidogo setback kwake, kwa sababu kulingana na mimi, wanasema kwa lugha ya Kimombo, if he's good enough, he's old enough. Ana umri wa miaka 18, lakini ule mchezo wake, his composure, anavyodhibiti mpira kwenye safu ya kati ya Manchester United kidogo anaikumbusha, najua Paul Pogba hakuwa ni mchezaji ambaye tutasema defensive midfielder vile, lakini ile composure yake, vision yake, pass accuracy, ananikumbusha Paul Pogba huyu kijana.
Paul Pogba. So he's the next Paul Pogba.
Paul Pogba. Nadhani United wana kiungo mkabaji mzuri sana.
Haya, safi.
Kobbie Mainoo.
Tutakuwa tunakuja kwa table baadaye, but the big game of the day,